Tukiwa katika mwendelezo wa malzama yetu ya majalis za kubainisha almanhaj as-salafi, leo biidhnillahi alkarim tutabainisha masala muhimu mno katika jamii yetu na katika mujtamaa wetu na katika zama zetu, nayo si mingine, nayo ni masala ya iddiau wujudi firqati salafiyati aljadida, madai ya uwepo kundi la salafia jadida. Wamedai baadhi ya watu au baadhi ya mahizbi kama vile maikhwani, kama vile Sururia na wengineo ambao wamepita katika mapito yao kwamba lipo kundi linaitwa Salafia Jadida, na kwamba kundi hilo limezusha misingi ambayo iko kinyume na da'wa salafia, na wakataja kwamba miongoni mwa majina ya kundi hilo la Salafia Jadida, miongoni mwa majina yake ni Aljamia, ni Almadakhila, ni Hizbu Salaf, ni Ghulatu Tajrih na mengineo katika majina. Kwa hiyo mtu akisema kwa mfano Salafia Jadida ni kama vile amesema Jamia, ni kama vile amesema Madakhila, ni kama vile amesema Hizbu Salaf, ni kama vile amesema Ghulatu At-Tajrih. Na wakadai kwamba hili kundi hili limezushwa na baadhi ya ahli ilmi, miongoni mwao ambao ndio magwiji wa kulizusha hili kundi ni Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Muqbil bin Hadi al-Wadi'i na Sheikh Rabi' ibn Hadi ibn Umayd al-Madkhali na wengineo, hafidhahumullah subhanahu wa ta'ala. Sasa je, haya madai ni madai sahihi ya kwamba kuna kundi linaitwa Salafia Jadida au kuna kundi linaitwa Jamia au kuna kundi ambalo limeanzishwa na Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Rabi' al-Madkhali na Muqbil bin Hadi al-Wadi'i ambalo linaitwa Hizbu Salafi? Je, hawa mashekhe watatu hawa, Sheikh Rabi' na Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Muqbil bin Hadi al-Wadi'i na wengineo, wameanzisha kundi lolote? Na je, hawa mashekhe hawa walilingania kinyume na misingi ya Ahli Sunnah wal Jamaa? Haya maswali tuwaulize maulama wa zama zetu hizi, tuwaulize maulama wa zama zetu hizi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni maulama ahlu dhikri, wajuzi, wenye ufahamu, wenye ukumbusho, wanavioni. Ahlu dhikri ni wanachuoni, kama nyinyi hamjui. Sasa sisi hatujui, tumesikia madai kwa baadhi ya watu wanatuambia kwamba Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali na Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i na wengineo kwamba wameanzisha kundi la Salafia Jadida au linaitwa Jamia au linaitwa Hizbu Salaf. Je, hawa masheikhe hawa wameanzisha kweli au walikuwa wakilingania katika usalafi wa kweli? Mtu wa kwanza tumuulize Al-Fauzan hafidhahullah ta'ala. Sheikh Saleh Al-Fauzan hafidhahullah ta'ala aliulizwa akiwa katika Al-Haram al-Makki, ilikuwa ni tarehe 13 ni mwezi wa 6, yani Hijiria, mwaka 1424. Hal min nasihatin lishababin, hal lin nasihati lishabab, je, unaweza kutoa nasiha nasaha kwa vijana yatuanuna fi baadhi a'immati da'wati salafiyya, wanawasema vibaya baadhi ya maimamu wanaolingania katika da'watu salafiyya. Akina nani hao maimamu? Yani huyu muulizaji anauliza Akasema kuna maimamu wanasemwa na vibaya, na kuna maimamu wanaolingania katika hii dawa salafia wanasemwa vibaya na baadhi ya vijana. Ni akina nani hao wanaosemwa? Ni Sheikh Muhammad Aman al-Jami, ni Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali. Je, unaweza ukatupatia nasaha? Al-Fawzani akajibu akasema, da'una min al-afradi wal-qil wal-qal, hebu tuacheni bwana, acheni kumtaja mtu mmoja mmoja, acheni maneno maneno, kila nakala, mara imesemwa hivi, mara imesemwa vile, mara huyu kasema hivi, acheni maneno maneno. Almashaikh insha Allah fihim khair, hawa mashekhe waliotajwa hawa mashekhe waliotajwa Sheikh Rabi na Sheikh Muhammad Aman al-Jami, kuna khairi, wa fihim baraka, na kuna baraka lid'awati salafia, katika da'wa salafia. Na bahati nzuri Sheikh Saleh Al-Fawzani mpaka sasa hivi yuko hai, Sheikh Muhammad Aman al-Jami ashakufa, Sheikh Rabi yuko hai na Sheikh Saleh Al-Fawzani yuko hai. Bado hatujapata kauli ya Sheikh Saleh Al-Fawzani kusema kwamba sasa Sheikh Rabi amefanyaje, amepinda. Kwa hao wana khairi. Wa ta'limu nas, hawa watu wanawasomesha watu. Falau ma ardau ba'd an-nas farrasul ma arda kull an-nas, hata kama hawajawaridhisha watu wote, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwaridhisha watu wote. Hunaka sakhitin ala rasul sallallahu alaihi wasallam, kuna watu ambao walimchukia Mtume alayhi salatu wasallam, waliishi katika hali ya kumchukia Mtume. Mas'alatu nafsiyat, mas'ala ya kibinafsi, wal ahwa, na kuangalia matamanio ya nafsi, hadhihi la atibara biha, haya hayazingatiwi. Almashayikh nuhsin bihim adh-dhann, mashayikh tunawadhania khairi. Wama alimna alaihim illa alkhaira insha Allah, na wala hatukujua kwao isipokuwa khairi insha Allah. Wa nad'u lahum bitawfiq, na tunaombea tawfiqi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni nani huyo masheikh wangu? Huyu ni nani? Ni al-Allama al-Fawzani. Tuendelee naye huyo huyo Salih al-Fawzani hafidhahullah. Yani tuone kwamba je, hawa mashekhe walilingania kwenye dawa salafia au walilingania kwenye salafi nyingine, kwenye hizbia, walileta misingi mingine ambayo ina khalifu manhaji ya wema waliotangulia. Ameuliza Sheikh Salih al-Fawzani pia, hal hunaka firqatun yuqalu laha al-jamia? Unaliona swali limekuja vizuri hilo, kwa sababu wao wametuambia kwamba wale wanaitwa jamia, wanaitwa madakhila, wanaitwa kadha. Sasa anauliza Fauzani kwamba kuna kundi ambalo linaitwa jamia. Akasema qailan, fa ajaba qailan, akajibu hali ya kuwa anasema tasmiyatun anshauha, haya ni majina ambayo wameanzisha, ni jina ambalo wamelianzisha. Yuriduna ayunafiru min ikhwanihim, wanataka wawafukuzishe watu wasiwasikilize ndugu zao. Alladhina yad'una ila alaqidati wat-tauhidi, ambao wanalingania katika aqida na tauhidi, wa ta'ati ulati al-umur, na kuwatii watawala. Faatau bihadha al-laqab, wakaleta jina hili liunafiru an-nas anhum, ili wawafukuze watu wasiwasikilize. Fala yultafatu ila hadha, hilo jambo haliwezi kugeukiwa, watu wasitazame hilo jambo. Wala yadhuru ahadan, na wala halimdhuru mtu yoyote. Wa innama yadhuru man qalahu, hilo linamdhuru mwenye kulisema. Kwa hiyo Sheikh Saleh Al-Fawzan anatuambiaje? Anatuambia jamia hakuna, kwa maana na salafia jadida hakuna. Tumefahamiana hapo? Madakhila hakuna. Tumefahamiana hapo? Naam. Hizbu Salafi ipo, Hizbu Salafi inawezekana ipo kwa maneno ya Ibn Uthaymeen, lakini tutakuja kuyafanyia mualaja. Je, hawa mashekhe pia walilingania kwenye Hizbu Salafi? Tutayaona kwenye maneno ya Ibn Uthaymeen huko mbeleni insha Allah tabaraka wa taala.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.